Sawa, kumekuwepo kuna taarifa nyingi za Cesar Manzoki. Jana alitarajiwa huenda angecheza, lakini muda wote alikuwa bench wakati timu yake inapata ushindi wa goli 2-0 dhidi ya Yanga, na wazungumzia Vipers Sports Club. Sasa Sports Extra imefanya naye exclusive interview kuhusiana na issue zake.
Asante.
Inatajwa kwamba Vipers kupitia msemaji wao alisema kwamba wao wana mkataba nao hadi 2025, lakini ye mwenyewe anasemaje?
Kanusha.
Nasibu Mkomwa jana naweza kusema alikesha kwa ajili ya kumtafuta.
Kwa muda ule ambao wanasema jamani nimefanikisha.
Deal done. Sio mchezo.
Mr. Reporter.
Kwenye siku za hivi karibuni, Simba Sports Club inahusishwa kumsajili mshambuliaji wa Vipers ya Uganda mwenye asili ya DRC Congo, Cesar Manzoki. Cesar Manzoki alikuwepo Tanzania kabla ya hii leo asubuhi kuondoka kuelekea nchini Uganda na timu yake ya Vipers baada ya kuwafunga Young Africans mabao 2-0 kwenye kilele cha wiki ya Mwananchi kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Kutokana na taarifa kuwa nyingi kuhusiana na mshambuliaji huyo Cesar Manzoki, huku akitajwa kujiunga na Simba Sports Club licha ya taarifa kutoka katika klabu ya Vipers kusema bado ana mkataba na timu hiyo. Sports Extra ikaweka kambi kwenye hoteli ambayo wamefikia mpaka usiku mnene kuhakikisha yanapatikana mahojiano maalumu na Cesar Manzoki kujua undani wa taarifa hizi. Ni kweli Simba Sports Club wanamhitaji, lakini pia angali na mkataba na klabu yake ya Vipers kama ambavyo media officer wa klabu hiyo alizungumza kabla ya mchezo wao dhidi ya Young Africans uliopigwa jana katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwenye mahojiano yangu na Cesar Manzoki, mahojiano ambayo yamefanyika majira ya saa 8 kamili usiku wa kuamkia leo, amesema Simba ni klabu kubwa, hivyo kila mchezaji anatamani kucheza timu kubwa. Lakini pia ameeleza mpaka sasa maongezi ya ajenti wake na Simba Sports Club yapo na Simba wameshapeleka barua ya kumuhitaji licha ya kuwa viongozi wa Vipers kuwa waongo na kusema ana mkataba hadi 2025. Cesar ameeleza pia utayari wake wa kujiunga Simba Sports Club.
Simba is the best team East Africa. Mchezaji gani hawezi akapenda cheze kwa one of the best team? Kila mtu maishani mwake anataka kudevelop. Kuja Simba wala kukwenda kwa timu ambayo iko kubwa, nitakuwa tuna furaha. Agent wangu yuko tayari, wako na maongezi na watu wa Simba, wako na manager wa Simba, wanaongea, kila kitu inaenda sawa sawa. I hope very soon tutakuwa tumepata conclusion fulani kufuatana na hiyo mambo. Kuhusu watu ambayo wamesema nimeongeza mkataba kwa mpaka 2025, hiyo sio kweli kusema kama nakuwa na mkataba mpaka 2025. No, unajua mkataba ambayo niko nayo na hiyo mkataba inajulikana. Siwezi nikae hapa leo niongee vibaya ya klabu yangu kwa ajili ni klabu ambaye nipatia platform na ni klabu ambaye naheshimu sana. Najua kama kuna official letter ambaye Simba ilitumia club ya kusema kama wananihitaji, yes, kukuya ongea kunihusu mimi. Najua kama hiyo barua tayari Vipers yupo nayo. Sio tu Simba peke yake, ni matimu mingi ambaye wanaita agents wangu.
Ukiwasikiliza Vipers namna ambavyo wanaongea kwamba wewe bado umesalia na mkataba, na kutokana na taarifa ambazo zipo zinazosema kuwa umeongeza mkataba mwingine, ni kweli? Isije kawa wewe mwenyewe pengine pasipo kujua ukawa umesaini nao na wao wakawa na ushahidi wa kimkataba ndio ambao unawafanya Simba pengine waone ugumu wa wewe kukusajili.
Na kuambia ukweli, kama hiyo mkataba ambayo wamesema imeenda mpaka 2025, hiyo mkataba hayupo. Hiyo mkataba hayupo. Wakisema kama hiyo mkataba hayupo mpaka 2025, hayupo. Unaona, sitaki kwenda kwa detail, but kwa ukweli watu ambayo wanajua wakati gani mkataba wangu naisha. Ni kitu ambaye siwezi nikae kumedia niseme. Mtu ambaye aliongea ni mtu wa club, siwezi weza nikaongee kisha nikuwe kama nimefight na my club because I'm a player for Vipers na I still have.
Baada ya kuonekana dili lake la kujiunga na Simba Sports Club, na hii leo Simba wakimtambulisha mshambuliaji mpya raia wa Serbia ambaye amechukua viatu vya Chris Mugalu pamoja na Meddie Kagere ambao wameonyeshwa mlango wa kutokea ndani ya timu hiyo. Ameushauri uongozi wa Simba Sports Club nini wakifanye kuhakikisha Cesar Manzoki anatimiza malengo yake ya kujiunga na Simba Sports Club kwa ajili ya kuihudumia kwenye mashindano ya kimataifa, ambaye yeye anaamini kama mchezaji malengo yake yatafikia kama atakuwa miongoni mwa wachezaji wa Simba.
Kuchunga mkataba ishe, kama inawezekana kuongea na manager agent wangu, na kama wanakubaliana, mimi kama mchezaji naweza nikakuje. Na kama mkataba ikingali, masiku ikingali, ni kwa Simba Gizi waliandika barua kuongea na Vipers, wanakubaliana. Wakishakubaliana, wanakubaliana pia na agent wangu na kuja. So mimi ni mchezaji, nakuwa na watu ambaye wako pembeni yangu wanani advice kuma njia yoyote ambaye nakwenda na kanataka twala njia fulani wanani advice. So kwa ukweli nawaambia nipo na niko na furaha sana, na niliwaza niliwaambia, niliwashukuru na gizi walinikaribisha, na fikiria pia very very soon Mungu akitaka tutakutanana maybe Msimba wala tutakutanana niko kwa Vipers, niko kwa timu nyingine. Hiyo love ambayo wame.